Lilkhalqi, na ndani ya kitabu hicho yaliyomo husababisha kupatikana rehma kwa viumbe, biirshadihim ila ma fihi saadatu daraini, kwa sababu kilichoandikwa ndani ya kitabu hichi kinatoa muongozo na ishara ya kufanya mambo ambayo ndani ya mambo hayo watu wakiyafanya, saadatu daraini, wanapata ubwana wa duniani na akhera, ubwana wa duniani na akhera. Hapa duniani watabaki katika thamani yao ya kuwa wao ni wanadamu ambao Mwenyezi Mungu amewakirimu na kuwapa heshima kuliko viumbe wote, na huko akhera watastahiki kupata radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hizi rehma na huu uongofu unaopatikana ndani ya Taurati si kwa wote, lilladhina, ni kwa wale watu ambao kwamba hum, watu hao, lirabbihim, kwa Mola wao, yarhabuna, wanamhofu, wanamuogopa Allah kwa kutekeleza amri zake, wanamuogopa Allah kwa kuyaepuka makatazo yake. Anatuambia Subhanahu wa Ta'ala, wa amma man khafa, ama yule ambaye atakuwa na hofu, atakuwa anaogopa maqama rabbihi, kusimamishwa mbele ya Mola wake na kuulizwa nini alifanya katika dunia hii, au kwa nini alifanya jambo fulani ambalo Allah hakumtaka alifanye. Sasa wale wenye sifa ya kuogopa, man khafa maqama rabbihi wanaha nafsa anil hawa, akaikataza nafsi yake na yale ambayo nafsi yake inayatamani na kuyapenda. Kawaida nafsi huwa inatamani mambo ambayo hayakupi radhi za Allah. Aghlabia nafsi la ammaratu bisui illa ma rahima rabbi, nafsi karibu zote zinawaamrisha walizonazo wafanye mambo ya kumuasi Mola wao, illa ma rahima rabbi, isipokuwa zile nafsi ambazo Mwenyezi Mungu mwenyewe amezirehemu na kuzipa uongozo. Lakini kwa kawaida nafsi inaamrisha mambo mabaya. Sasa wale wanaomuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala wanakuwa na kazi ya kwanza kupambana na nafsi zao. Amma man khafa maqama rabbihi wanaha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya almaawa. Watu wenye sifa hiyo, pepo ndiyo makazi yao, pepo ndiyo makazi yao. Lakini kazi yake ni ngumu na kubwa ya kuitia shemere nafsi yako uielekeze kule anakotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, na siko kule inakotaka nafsi yako. Kwa hivyo Allah anatuambia ndani ya Taurati hudan, kwa maana hadian, Taurati inawaongoza, wa rahmatan, na Taurati inakuwa sababu ya kupatikana rehma za Allah, lilladhina, lakini kwa wale watu ambao kwamba hum, watu hao, lirabbihim, kwa ajili ya Mola wao, yarhabuna, wamejawa na hofu, wanaogopa asije akawakosa Allah alipowaamrisha awakute, na wanaogopa asije akawakuta Allah mahala ambapo Allah hakutaka awakute.
Wanaishi kwa tahadhari, wanaishi kwa hofu kubwa, wanakula kwa tahadhari, hichi ni halali nile, wanavaa kwa tahadhari, hichi ni halali nivae, wanakidhi shahawa zao kwa tahadhari, hapa ni halali nikidhi shahawa zangu. Lilladhina, rehma na uongofu unapatikana tu kwa wale ambao kwamba hum, watu hao, lirabbihim yarhabuna, wanamuogopa Mola wao. Ay hadhihi rahma, rehma hizi alizozungumza Allah, lilladhina yakhafuna Allah, zimethibiti kwa wale tu wanaomuogopa Allah, wayakhshawna iqabahu, wakawa wanaogopa adhabu zake, ala maaswihi, juu ya kufanya maaswiya yake ya kumwasi Allah. Kwa hivyo hawafanyi maaswi kwa kumwogopa Allah asije akawaadhibu. Hawaachi kutekeleza amri za Allah, ibada, kwa kuogopa Allah asije akawaadhibu. Kwa hivyo wao wanaishi katika maisha ya kuwa na hofu kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, baada ya maelezo haya, hali iliyotokea Musa ndiyo ameiona. Allah tabaraka wa taala akamuelekeza Musa awachague watu 70 katika wana wa Israeli ambao wao Musa alipoondoka hawakushiriki katika ibada za ndama. Kwa hivyo walionekana kuwa wao ni bora zaidi kuliko wale wengine. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema wakhtara Musa qaumahu 70 rajulan, aliteua Musa watu wake 70 rajulan, watu 70 limiqatina, kwa ajili ya miqati yetu. Kwa maana watu hawa waende wakakutane na Allah kumuomba radhi Allah kwa wale wenza wao walioabudu ndama. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alimuamrisha Musa awachague watu 70 walio bora katika wana wa Israeli, aongozane nao hawa kwa niaba ya wengine kwenda kumuomba radhi Allah tabaraka wa taala kwa tendo lao la kuabudu ndama. Ay wakhtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina, ay ikhtara Musa min qaumihi, aliteua Musa kwa watu wake 70 rajulan mimman lam yaabudu al-ijla, katika wale ambao hawakuabudu ndama, lilwakti alladhi, kwa ajili ya wakati ambao waadahu rabbuhu, ameahidiwa Musa na Mola wake, ameahidiwa Musa na Mola wake, alitiana fihi, aende na watu hawa 70 katika wakati huo, lilitidhari, kwa ajili ya kwenda kuomba radhi, an ibadati alijli, kutokana na tendo lao la kuabudu ndama. Naam, msafara ulitoka ukiongozwa na Musa, wakafika mahala ambapo walitakiwa wafike na Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamneneza Musa na wale watu 70 wakawa wanasikia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimzungumza Musa mubashara bila ya wasita wa kiumbe mwingine yoyote. Subhana anatuambia kule katika surati al-Baqara Baada ya kusikia maneno ya Allah, hawa wana wa Israila kwa tabia zao zile zile za kibri na inadi walimwambia Musa, lan nu'mina laka, sisi Musa hatutakuamini, hatutakuamini, hatutakuamini hata nara Allaha jaharatan, mpaka tumuone huyo Mungu uso kwa macho, tuhakikishe huyu ndio Mungu na haya maneno anayasema kweli Mungu. Maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala hayakumridhisha kwa sababu yalitokana na kibri, yalitokana na jeuri. Mwenyezi Mungu aliamua kuwaangamiza. Ndiyo aya inaendelea, falamma akhadhatuhumur rajifatu, zama lilipowachukua tetemeko, tetemeko la ardhi, ay falamma rajafa bihimul jabalu wasaiqu, jabali lilipotetemeka nalo wakafa watu wote. Qala, hapa Musa alisema walikufa wale 70 wote. Musa akasema kumlilia Mola wake, Rabbi, ewe Bwana wangu, lau shiita, lau ungelitaka kwa uwezo wako, lau ungelitaka kwa matashi yako, basi ungelitaka ahalaktahum, hawa ungeliwaangamiza min qablu, kabla ya wao kuja hapa. Lakini hawa uliowaangamiza ya Rabbi ndio watu bora katika jamii yao, ndio watu wanaoheshimika katika jamii yao. Leo nikirudi peke yangu nitawaambia nini watu wao? Si watu wao wataona nimekuja kuwaua watu wao? Lakini kwa kuwa wewe Allah mamlaka ni yako, lau shiita, kama ungelitaka, ahalaktahum, ungeliwaangamiza min qablu, kabla ya sisi kuja hapa, wa iyaya, na mimi pia ungeliniangamiza. Aikala Musa ala wajhi tadarrui, maneno haya Musa anayasema katika sura ya kuonyesha unyenyekevu, wal istislami, na kuonyesha kusalim amri li amri llah, anasalim amri juu ya maamuzi ya Allah tabaraka wa taala. Anamwambia Mola wake kwa njia ya tawadhu, lau shi'ta ya Rabbi, kama ungelitaka Bwana wangu, antuhulikana, kutuangamiza sisi, kabla dhalika, kabla ya kuja hapa, la faalta, ungeliweza kufanya hivyo, hakuna mwenye uwezo wa kukuzuia. Fa inna abiduka, sisi tuliopo hapa ni watumwa wako, watahata qaharika, na tuko chini ya mamlaka na uwezo wako. Wa anta tafalu ma tashau, na wewe Allah una mamlaka ya kufanya unayoyataka. Ulichokifanya ya Allah si kosa, ulichokifanya ya Allah hakina lawama, ila lau ungelitaka kufanya hivi basi ungelifanya kabla sisi hatujaja hapa. Atuhulikuna ya Rabbi, unatuangamiza sisi, bima faala sufahau minna, kwa makosa walioyafanya watu masafihi, watu wapumbavu, watu majeuri, unatuangamiza kwa makosa yao. Ai atuhulikuna, unatuangamiza sisi ya Rabbi, wasaira bani Israila, na wana wa Israila wengine, bima faala haulai sufahai sab'un, bima faala haulai sufahau sab'un, kwa walioyafanya hawa wapumbavu 70, fi qaulihim, katika yale maneno yao ya Allah, Arina Allaha jaharatan, tuonyeshe Mungu wazi wazi, kama kweli unayetwambia anazungumza na sisi ni Allah, basi sisi hatukuamini mpaka tumuone Mungu uso kwa macho. Maneno haya ni ya jeuri, maneno haya ni ya kejeli, maneno haya ni ya fedhuli. Anatwambia Shekhe Muhammad Swabuni rahmatullahi alaihi, wal istifhamu, suala hili alilouliza hapa Musa, istifhamu isti'tafi, yani anauliza madhumuni makubwa, anataka aonewe hurma, anataka hurma za Mwenyezi Mungu, watadhallulin, na istifhamu hii ya kuonyesha yeye ni dhalili, fakaannahu yaqul, kama kwamba Allah anasema la tuadhibna ya Allah, usituadhibu ya Allah, la tuadhibna ya Allah, usituadhibu ya Allah, bidhunubi ghairina, kwa madhambi walioyafanya tusiokuwa sisi. Qala Tabariyu, Imamu Tabari akitafsiri aya hii anasema fi riwayati Sudai, inna Allaha amara Musa alayhi salam, kwamba Musa aliamriwa na Allah an yaatiyahu, aende kwa Allah, fi nasi min bani Israila, aongozane na watu katika wana wa Israil, ya'tadhiruna ilaihi min ibadati al-ijli wa wa'adahum maw'idan, Allah akawaahidi maw'id. Fakhtara Musa min qaumihi 70 rajulan ala ainihi, kwa kuwachagua mwenyewe, wewe na wewe na wewe. Thumma dhahaba bihim, kisha akaondoka nao liyatadhiru. Falamma atau dhalika almakan, walipokuja pale mahala walipotakiwa waje, qalu, wakasema lan nu'mina laka ya Musa hatta nara Allaha jaharatan fa innaka qad kallamtahu, wewe umezungumza na huyo Mungu, fa arinahu, tuonyeshe na sisi tumuone. Fa akhadhatuhum sa'iqatu famatu. Hapa walipokufa ndio Musa akawa analia, analalamika kwamba hawa ndio watu wao wabora, hawa ndio watu wao wanaheshima. Ya Rabbi, wamekuja hapa umewaangamiza, nitawaambia nini watu wao? Maneno haya anayasema Musa kwa Mola wake akitadharrai, akitadhaluli, kutaka Mwenyezi Mungu amfanyie upole. Tayib, in hiya, Musa anaendelea kusema in hiya, haikuwa hili tukio ambalo limetokea hapa, illa fitnatuka, isipokuwa huu ni mtihani wako, umeamua kututihani. In hiya, halikuwa tukio hili, illa fitnatuka, isipokuwa huu ni mtihani wako. Aima hadhihi alfitnatu allati hadathat lahum, ambao umezuka kutoka kwao. Hadathat lahum, umezuka kwao. Illa mihinatuka, isipokuwa hii ni mitihani yako. Wa ibtilauka, na majaribu yako. Tamtahinu biha ibadaka, huwa unaamua kuwatihani waja wako. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata katika Qur'ani yetu katutangazia hilo kwamba ataleta mitihani mbalimbali ya maradhi, ya kufiwa, ya kadhalika, kaieleza katika Suratul Baqara.
Lakini Allah akamwambia mtume wake, wabashiri sabirina, wape habari njema wale watakaofikwa na mitihani wakaleta istirjai, wakasubiri kwamba Mwenyezi Mungu ndio aliyoleta mtihani huu na Mwenyezi Mungu ndio mwenye uwezo wa kuuondosha mtihani huu. Allah anamuagiza mtume atuambie, fabashiri sabirin, wape habari njema wale watakaokuwa na subra, alladhina idha asabatuhum musiba, wenye subra sifa yao ni hii, wanapofikwa na mtihani wowote hata uwe mgumu kwa kiasi gani, qalu, kitu cha kwanza wanachokimbilia kusema inna lillahi, sisi ni milki yake Mwenyezi Mungu. Na kwa kuwa sisi ni milki yake, mwenye milki katika kitu huwa ana mamlaka ya kufanya lolote analotaka katika kitu hicho. Sawa? Mwenye mamlaka ya kitu huwa na mamlaka ya kufanya chochote anachotaka katika kitu hicho. Kwa hivyo tunapokuja tukaleta tadharrui, tukaleta hiyo ya rejea kwa Mwenyezi Mungu, tukasema inna lillahi, sisi ni milki ya Mwenyezi Mungu. Allamu lamul milki, sisi ni milki yake Mwenyezi Mungu. Khalqan, yeye ametuumba. Malikan, yeye ndiyo mtawala wetu. Wa abidan, na sisi kwake ni watumwa. Kwa hivyo kwa kuwa sisi ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala, ana mamlaka ya kufanya lolote. Na ndio maana Mtume sallama akatuelekeza tunapofikwa na mtihani wowote, kitu cha kwanza tukimbilie katika istirjai, inna lillahi. Ukisema sisi ni wa Mwenyezi Mungu, maana yake unasema mimi nimeridhika kwa lolote Allah ulilolihukumu juu yangu. Ndiyo maana ya kusema inna lillahi. Maana yake unamwambia Allah, ya Rabbi, mimi nimeridhika maamuzi yako. Kama umeondokewa na mtoto unasema nimeridhika maamuzi yako. Kama amekufa mama watoto unasema nimeridhika maamuzi yako. Kama kakukataa mama watoto niache, ukaleta istirjai, maana yake unamwambia Allah nimeridhika maamuzi yako. Umeondolewa katika cheo chako, unaleta istirjai, unamwambia Allah ndio ulionifikisha pale, uliona nikae pale, lakini vile vile baada ya kutumikia mahala pale, umeona mahala pale mimi hapastahiki kuendelea kuwepo, na mimi ni mja wako, na mimi ninaridhika maamuzi yako. Ndiyo maana ya inna lillahi, sisi ni milki yake Mwenyezi Mungu. Wewe ukiwa na kuku wako, hata kama lile kuku linalouzwa shilingi laki lile jogoo kubwa kubwa lile, japo kuwa watu wanapenda ile mbegu, wanaleta mikoo yao ili mpate kuzaliwa madume kama yale katika mtaa, lakini kwa kuwa ni jogoo lako, una uhuru wa kuchinja wakati wowote, si ndio? Hata kama watu walikuwa wanampenda bado aendelee ili wapate mbegu, basi na wewe Mwenyezi Mungu ana haki ya kuamua lolote juu lako, hata kama bado watu wanakupenda. Ndio kwanza unarudi chuo, Mungu anayo mamlaka ya kukupeleka Mwanakwerekwe. Siku ya harusi ambayo ndiyo siku kubwa katika maisha ya mwanadamu, basi siku ya harusi ushaahidiwa kwenda kuchukua mke baada ya swalati al-isha, basi Mwenyezi Mungu anayo mamlaka ya kusema huyu leo ndio mwisho wake wa kuishi katika maisha ya dunia na hana lawama. Sasa yakitokea hayo, ndiyo jumla wala nabuluwannakum bishaiin al-aya. Mungu akaja akamwambia mtume wake, wabashiri sabirina, wape habari njema wale wenye sifa ya kusubiri.
Sifa ya kusubiri, wabashiri sabirina alladhina idha asabatuhum musibatun, wakifikwa na msiba wowote. Ndio maana ya ile tee ya tanwini, musibatun, aya musibatin, msiba wowote ule. Qalu, wanapokimbilia ni kusema inna lillahi. Ukisha kusema maneno haya usiseme tena maneno ya kipumbavu, maadamu ushakiri kwamba wewe ni milki ya Mwenyezi Mungu. Inna lillahi wa inna, na sisi, ilaihi, kwake Allah subhanahu wa ta'ala, katika sura yoyote, katika mazingira yoyote, katika hali yoyote, rajiun, tutarejea kwake. Hiyo ndiyo sifa ya subra. Hiyo ndiyo sifa ya subra. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema in hiya, anayanukuu maneno ya Musa, mtihani huu illa fitnatuka, huu ni mtihani wako, huu ni mtihani wako. Ma hadhihi alfitnatu allati hadathat lahum illa fitnatuka wabtilauka tamtahinu biha ibadaka, umeamua kuwatihani kwa mtihani huu waja wako. Kwa hivyo mtihani kama ulivyo jina lake, kuna watu wanaofanikiwa na watu wanaokosa mpaka vyeti. Tayib, tudhillu biha man tashau, kwa mtihani huu ya Rabbi huwaacha kupotea wale unaotaka wapotee, baada ya wao wenyewe kutaka kupotea. Watahadi man tashau, na kupitia mitihani hii unawapa hidaya wale wanaotaka hidaya. Ay tudhillu bihadhihi almihnati man tashau idhilalahu watahdi man tashau hidayatahu. Anta waliyuna, wewe ndiyo msimamizi wa mambo yetu. Anta waliyuna, wewe ndiyo hafidhi wa kila mambo yetu. Faghfir lana, tunakuomba ya Allah kwa rehma zako tusamehe makosa yetu. Warhamna, tunakuomba kwa rehma zako uturehemu ya Allah. Wa anta khairu alghafirin, wewe ndiyo mbora wa kusamehe, hakuna mwenye sifa ya kusamehe kama wewe. Wewe ndiyo sifa yako ya kusamehe. Tayib, anta waliyuna faghfir lana warhamna, ay anta ya Rab mutawalli umurana, wewe ndiyo msimamiaji wa mambo yetu. Utake yeye ndiyo msimamiaji wa mambo yako, usitake yeye ndiyo mpangaji wa mambo yako. Huwezi kupanga jambo lolote likafanikiwa kama Allah subhanahu wa ta'ala hajataka lifanikiwe. Wama tashauna illa an yashaa Allahu rabbul alamina, hamuwezi kutaka jambo likapata mafanikio mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atake jambo hilo kufanikiwa. Kwa hivyo jambo lolote unapotaka kulifanya litegemeze kwa Allah, yeye tu ndiyo mwenye uwezo wa kulifanikisha jambo lako hilo. Tuko pamoja eh? Tayib. Anasema anta ya Rabbi mutawalli umurana, wewe ndiyo msimamiaji wa mambo yetu. Wanasiruna, na wewe ndiyo mnusuru wetu. Majanga na matatizo hakuna mwenye uwezo wa kutunusuru isipokuwa ni wewe. Wahafidhuna, na wewe ndiyo unayetuhifadhi mabalaa yako katika dunia. Watu hawana amani duniani, lakini Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake sisi anatupa amani. Tunaishi, tunalala, tunaamka, Alhamdulillah. Lakini duniani huko watu wengine hawako katika amani. Huyu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unyonge wetu, umaskini wetu, hali zetu, kama ingelikuwa ile mitihani mikubwa mikubwa inayofika katika nchi za wenzetu, Mungu angeliileta kwetu, maana yake ilikuwa saa hizi bado magofu. Lakini kwa kuwa huwa Allahu waliyuna wa hafidhuna wa nasiruna, tunadunda, tuko salama, tumekusanyika, tunaswali pamoja, hatupishani hatua, hatuna nikabu mdomoni, tuko tunaishi salama. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa waliyuna. Tatizo lolote tukimbilie kwa Allah Subhanahu. Mimi nawafikishia ujumbe mpaka hao wataalamu wetu, pamoja na utaalamu waliousomea, lakini utaalamu wao kwanza wamtangulize Allah, sio waende na utaalamu wakiona wamekwama ndio tena warudi kwa Mungu. Kwanza wamuweke Allah mbele, alafu huo utaalamu ufuate nyuma. Mwenyezi Mungu Subhana atatuongoza. Tayib, anta waliyuna wa anta hafidhuna wa anta nasiruna faghfir lana ya Rabbi, tusamehe ma qarafnahu, yale tuliyoyachuma minal maasi, warhamna birahmatika alwasi'a shamila, turehemu kwa rehema zako zilizokuwa pana zilizokusanya, kama ulivyosema mwenyewe ya Allah, wa rahmati wasi'ati kulla shay'in, rehema zangu zimekienelea kila kitu. Tayib, wa anta khairul ghafirin, na wewe Allah ndiyo mbora wa kusamehe. Ay anta khairun man safaha wa satara, wewe ndiyo mbora wa yule mwenye kusamehe na kustiri. Taghfiru sayyi'a, unasamehe madhambi. Watubaddiluha bilhasana, ukisha kusamehe alafu unayabadilisha yanakuwa katika jumla ya mema ya mwanadamu. Mtu amefanya madhambi mpaka yakajaa anana samai, yakafika kileleni mbinguni huko, lakini huyu mtu akarudi kwa Mola wake akatubu, akatubu tauba ya kweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humsamehe madhambi yake, sio tu kumsamehe, bali madhambi yale yanabadilishwa yanakuwa katika jumla ya mema yake. Rejea katika Al-Furqan, Mungu ameelezea masala ya ushirikina, Mungu ameelezea masala ya zinaa pale, Mungu ameelezea madhambi mbalimbali, lakini akasema illa man taba wa amana wa amila fa ulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin, yale madhambi yao kwa furaha yake Allah anayabadilisha yanakuwa katika jumla ya mema yao. Wa kana Allahu ghafuran rahima. Wanasema kana lilistimrar, sifa yake Mwenyezi Mungu mwenye kusamehe. Mungu anasamehe. Kwa hivyo anatuhimiza tumuombe msamaha Allah, yuko tayari kutusamehe. Haya ndiyo maneno yake Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya maelezo hayo, Musa anaendelea kumlilia Mola wake, anasema waktubu lana fi hadhihi dunya hasana, ewe Mola ya Rabbi, Bwana wetu, tuhukumie sisi, tuandikie sisi katika ulimwengu huu, tuwe katika waja wako waliowema, waja unaowaridhia. Wa fil akhirati, na huko akhira ya Rabbi, tuwe katika waja wako waliowema. Ai hadha, maelezo ya aya hii, min jumlati duai Musa alayhi salam, Ni katika jumla ya dua ya Mtume Musa, ai haqiq ya Rabbi, tunakuomba tuhakikishie, wa athbit lana, tuthibitishie sisi, fi dunia, katika dunia tunayoishi, hasanatan, ya Rabbi, tujalie sisi kuwa ni katika watu wema, wa fil akhirati, na huko akhira, hasanatan, tuwe katika watu wema. Inna hudna ilaika, ya Rabbi, tunayaomba haya kwa sababu sisi tumerejea kwako, tunayaomba haya kwa sababu sisi tunaomba msamaha wako. Hudna ilaika aitubna warajana ilaika, tumetubia na tumerejea kwako. Min jamii dhunubina, hatutubu dhambi moja, tunatubu kutokana na dhambi zote kabisa. Ya Allah, tujalie tuwe katika waja wako wema. Katika Suratul Bakara kuna aya kama hii ya watu wema, kama anavyosema Musa, anasema wa minhum, miongoni mwa watu walioko katika ulimwengu huu, man yakulu, yuko anayesema rabbana, ewe Bwana wetu, atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, utukinge, utuhifadhi na adhabu ya moto ya Rabbi. Mungu anasema ulaika, watu wenye tabia ya kuomba dua hii wakaishi na maisha haya ya kumwogopa Allah subhana, lahum nasibum mimma kasabu, yale walioyachuma katika dunia watakuwa na fungu nalo huko akhera tunakokwenda. Kuna watu wanafanya mazuri, lakini siku ya kiyama watakuwa hawapati chochote kwa sababu hawakuwa na imani. Waqadimna, anasema Allah, waqadimna ala ma amilu faja'alnahu habaan manthura. Kuna watu wanafanya mazuri lakini yamekosa sharti ya imani, kwa hivyo siku ya kiyama hayatakuwa na faida. Kwa hivyo ya Rabbi, tunakuomba duniani tuwe wema, ya Rabbi tunakuomba akhera tuwe wema, lakini utukinge na adhabu ya moto wa Jahannam, adhabu ambayo hakuna kiumbe kwa kweli anayoiweza. Allah anasema ulaika lahum nasibun mimma kasabu, hawa wanafungu kutokana na yale mema walioyachuma. Lakini kuna watu wengine pia Mwenyezi Mungu amewazungumza pia katika Surati al-Baqara. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna watu man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wama lahu fil akhirati min khalaqin. Kuna watu wale walio tayari kunyang'anya, ndio wanataka wawe maisha mazuri, eh? Walio tayari kuua, wanataka wawe na maisha mazuri, eh? Walio tayari kusema uongo ili wawe na maisha mazuri. Dunia ndiyo dunia bwana, huko anajua mwenyewe Allah. Ndio watu wanaowazungumza Allah. Kuna watu wanasema atina fi dunya hasana, wako tayari hapa waishi vizuri, lakini huko akhera wasiwe na chao. Mwenyezi Mungu anasema hivyo kutunukulia maneno ya watu hao. Kwa hivyo Musa anamuomba Mola wake ambaye ni mtume wa Allah, tayari ameshahakikishiwa neema zote, lakini bado anarudi kumwelekea Allah. Mimi na wewe ambaye bado hatujapewa okay, kwa nini tukorome usiku nzima tusilete istighfari? Kwa nini tukorome usiku mzima tusilete tahalili? Kwa nini tukorome usiku mzima tusilete salatu ala nabii tukajisogeza kwa Allah tabaraka wa taala? Watu wema kama hawa wanasema madua mazito mazito kama haya. Mimi na wewe kwa nini tukorome? Kwa nini tukorome? Tayib.
Mwenyezi Mungu akiwasifu maswahaba wa Mtume wakiongozwa na mtume wao anasema inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthai llaili. Usiku unagawiwa mara tatu hapo, thuluthi moja bwana mtume anasimama na maswahaba wake. Ya'lamu annaka taqumu adna, anathibitisha, anaona kwamba wewe unasimama adna min thuluthai llaili wa nisfahu, wakati mwingine nusu ya usiku yote, wa nisfahu wa thuluthahu, wa ta'ifatun min alladhina ma'aka, unasimama na kundi pamoja na wale wafuasi wako, yani wa ta'ifatun min alladhina ma'aka. Wallahu yuqaddiru al-laila wan-nahar alima an lan tuhsuhu. Ndio Mwenyezi Mungu anasema anajua hamuwezi kudhibiti usimamaji wa usiku mzima. Alima an lan tuhsuhu fataba alaykum faqra'u ma tayassara min alquran alima an sayakunu minkum marda wa akharuna yadhribuna fil ardi. Ndio wengine wanahangaika mchana kutwa kutafuta mapembe. Mapembe yana spidi siku hizi kuliko spidi zako. Kwa hivyo mchana kutwa watu wanahangaika kutafuta mapembe. Yadhribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillahi, alafu fi sabilillahi faqra'u ma tayassara minhu wa aqimu sala. Someni jamani, tupate japo muda kidogo, tusogee kwa Allah. Ibada za usiku ni ibada ambazo hakuna ibada zinazofanana nazo, ukiacha ibada za swala za fardhi, hakuna ibada zinazofanana na ibada za usiku. Mwenyewe Subhana ndo anasema hivyo, inna nashi'ata llaili hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Kama ushakosa mapembe ndo ushakosa, kama ndio umekosa ndio umekosa. Ukiamua kusimama, maana yake unakuwa na mawasiliano moja kwa moja na Allah. Na kama hujaweza kujua ladha ya kusimama katika ibada za usiku, ebu anza leo, anza kesho, pata tabu wiki moja, pata tabu mwezi mmoja. Basi ukisha kuzoea kulala bila kupata ibada za usiku utaona tabu. Na ukifika wakati wa kuamka saa 8, kuna mtu atakuja kukuamsha. Tayib, inna hudna ilaika. Qala, Mwenyezi Mungu anasema adhabi, adhabu yangu, uswibu bihi man ashau, ntamuadhibu kwa adhabu yangu yule ambaye ntataka kumuadhibu kwa kuwa ameacha kutekeleza amri zangu. Wa rahmati, na rehma zangu, wasi'ati kulla shay'in, imezienelea kila kitu. Ay qala ta'ala, amma adhabi fa usibu bihi man asha'u min ibadi wa amma rahmati faqad ammat khalqi kullahum, imewaenelea viumbe wangu wote. Qala Abu Suudi wa fi nisbati al-isaba ila al-adhabi bisighati al-mudhari'i wa nisbati as-sa'ati ila ar-rahmati bisighati al-madhi idhanu, ni kufahamisha bi anna rahmata, kwamba rehma za Mwenyezi Mungu muktadhi dhati, ziko katika mapelekeo ya dhati ya Mwenyezi Mungu. Rehma za Mwenyezi Mungu ziko katika mapelekeo ya dhati ya Mwenyezi Mungu. Wa amma aladhabu, ama adhabu, fabimuqtadha maasi alibadi, zinakuja kwa mapelekeo ya wewe mwenyewe mja kufanya maasi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi kumuadhibu mja wake, lakini atamuadhibu ikiwa ni uadilifu wake kulingana na yale maasi aliyoyafanya. Mtu akiiba kwa ile sheria ya kukatwa mkono, akikatwa mkono sio kaonewa, ndio kafanyiwa uadilifu.
Mtu akizini na yeye ashakuwa yule muhsan, akipigwa mawe sio kaonewa, pale ndio kafanyiwa uadilifu, kwa sababu anakokwenda hatoadhibiwa tena adhabu ile ya zinaa, wala hatoadhibiwa tena adhabu ile ya kuiba, wala hatoadhibiwa tena adhabu ile ya kumuongopea mtu kazini na kadhalika. Lakini kinyume na hivyo, adhabu zinazotolewa zote hivi sasa duniani zinazokwenda kinyume na hukumu za Allah, adhabu hizi zinatekelezeka hapa duniani tu kuwa ni adhabu, lakini zote hizi zitakuja kupitiwa upya. Kesi zake hazijahukumiwa bado. Kesi zake hazijahukumiwa bado. Aliyofungwa miaka 30 kesi yake hasa bado. Hii hapa duniani itakuwa ishapita kesi hiyo, lakini mbele za Allah huyu bado, kama kabaka kweli, kama kazini kweli, kama kaiba kweli, alifungwa miaka 3 ya yeye peke yake na miaka 3 fundisho kwa wengine, basi kesi hiyo yote bado haijahukumiwa mbele za Mwenyezi Mungu. Huyu mwizi ana hukumu yake inayomgoja. Tuko pamoja? Tayeb. Mwenyezi Mungu anasema wa rahmati wasi'ati kulla shay'in fasaaktubuha, rehma hizo ntazihukumia lilladhina yattaquna, kuwapa wale wanaomuogopa Allah. Rehma za Mwenyezi Mungu watazipata wale wenye kumuogopa Allah. Lilladhina yattaquna, wale wanaomuogopa Allah kwa kutekeleza amri zake, wanamuogopa Allah kwa kuyaepuka makatazo yake, hao ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa rehma zake. Wayutuna zakata, lakini wale waliowajibikiwa kutoa zaka pia wanatoa zaka wakijua kwamba ni wajibu aliyoufaradhisha Allah watoe zaka kuwapa wale wanaostahiki. Ni fungu la Allah ambalo liko katika mali zao, lazima watoe wampe Allah. Huna uwezo wa kutoa zaka, basi usikae moja kwa moja kwamba wewe ndio utoi sadaka. Toa sadaka, Mwenyezi Mungu Subhana atakulipa kulingana na sadaka uliyoitoa. Wayutuna zakata walladhina, na wale watu ambao kwamba hum biayatina yu'minuna, aya zetu wanaziamini. Hili neno lilladhina yattaquna, ili neno hili lenyewe lilikwisha kukusanya yuutuna zakata imo ndani wa yattaquna, na hili walladhina hum biayatina yu'minuna limo ndani ya yattaquna. Haya maneno haya yamekuja yanaitwa itinabu. Itinabu ni maneno yaliyorefushwa kutaka kuleta faida zaidi, kama ilivyokuja katika Suratul Asri. Allah akasema wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihati. Wa amilu salihati inakusanya yote yanayotajwa huko mbele. Watawasau bil wa amilu salihati watawasau bil haqi watawasau bisabri. Sasa haya tawasau bil haqi tawasau bisabri yamo katika ile waamilu as-salihati. Hiyo inaitwa itinab, na inapoletwa itinab inaletwa kwa faida, kwa maana ya kwamba kutaka kukusogeza ufahamu zaidi. Ndio maana hapa Subhana anasema fasa akutubuha lilladhina yattaquna. Ukisema yattaquna tayari wanatoa zaka, yattaquna wanafunga, yattaquna wanahiji, yattaquna wanaacha maasi. Lakini hapa ikaja tena wayutuna zakata walladhina hum biayatina yu'minun. Walladhina hum biayatina yu'minun, wanaziamini aya zetu. Inawezekana imeletwa itinabu katika suala la zaka kwa sababu watu wengi sana pamoja na Uislamu wao na imani zao, lakini wajibu wa kutoa zaka wanao, bado hawatoi. Kwa hivyo kwa kutilia mkazo Mwenyezi Mungu kama akaja akaitaja peke yake kuonyesha kama hii ni ibada yenye nafasi yake. Lakini vile vile aya za Mwenyezi Mungu wanaziamini. Kuziamini aya za Mwenyezi Mungu ndiko kutaka kukupelekea kuwa na hofu mbele za Mwenyezi Mungu Subhana na kutekeleza amri zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa sifa zao, alladhina yattabi'una ar-rasula, wale watu ambao kwamba wanamfuata ar-rasul, mtume, mjumbe, an-nabiyya al-ummiya, mjumbe ambaye mwenye sifa za kuto kusoma kilichoandikwa. Hiyo ndiyo sifa ya Mtume Muhammad, na huo ni muujiza. Maana ya kuweza kusoma ili hali hawezi kusoma kilichoandikwa, huo ni muujiza. Ni jambo lenye kuwashangaza watu wengi kwamba mtu hakwenda chuo lakini akawa mtaalamu kuliko maprofesa wote wa dunia. Annabiya al-ummiya ay haulai alladhina tanaluhumur rahma, hao watakaofikwa na rehma za Allah, humul ladhina yattabi'una Muhammadan, ni wale ambao tu watamfuata na kumwamini Bwana Mtume. Ni wale tu watakaomwamini na kumfuata Bwana Mtume. Hawa ndio watakaopata radhi na rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, si vingine. Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiya, wanaomfuata mtume an-nabiyya al-arabiyya al-ummiya alladhi la yaqra wala yaktub, ambaye hana sifa hiyo ya kusoma kilichoandikwa wala hana uwezo wa kuandika. Qala al-Baydawi wa innama sammahu rasulan bilidafati ila Allah, amemwita mtume kwa sababu ya kudhifiwa kwa Mwenyezi Mungu Subhana, wa nabiyan, akaitwa nabii bilidafati ila al-ibadi, kwa kudhifiwa kwa waja. Alladhi, mtume ambaye yajidunahu, wanamkuta sifa zake, wanamkuta sifa zake. Alladhi, mtume ambaye yajidunahu, wanamkuta sifa zake, maktuban, zimeandikwa, indahum, mbele yao, ahlul kitabaini, Mayahudi na Manaswara wanamjua Mtume Muhammad kwa sababu ndani ya vitabu vyao ameandikwa Mtume Muhammad na sifa zake na zama atakazokuja. Alladhi yajidunahu maktuban indahum fi taurati wal injil, habari zake zimeandikwa ndani ya Taurati na Injili. Kwa hivyo wale walioisoma kikweli Taurati, wale walioisoma kikweli Injili, basi wanajua taarifa za Mtume Muhammad. Kinachowafanya wasije kumfuata Mtume Muhammad ni wale waliochagua atina fi dunia hasana, wakaishia hapo, sawa eh? Lakini ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam unajulikana, sio tu na wanadamu, mpaka wanyama wanaujua ukweli wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tayib, alladhi yajidunahu maktuban indahum fi taurati wal injil, wanaona sifa zake. Ay walam tazal sifatuhu mawjudatan fi kutubihim yaarifuha ulamauhum wa ahbaruhum, wanawazuoni wao wanamjua vizuri Bwana Mtume na sifa zake. Mtume wenyewe yaamuruhum bil ma'rufi, anawaamrisha wafanye matendo yatakayowapatia radhi za Allah subhana.
Yaamuruhum, anawaamrisha bilmaarufi, wafanye mambo mema. Wayanhahum, anawakataza mtume huyo anil munkari, wasifanye yale yenye kuchukiza ambayo yatapelekea kupata ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Aila yaamuruhum, mtume huyu hawaamrishi illa bikulli shay'in mustahsanin, isipokuwa kila jambo ambalo linaonekanwa zuri na watu wote wenye akili. Huu Uislamu sio mpaka usome Qur'ani, mambo yake mazuri watu walio na akili tu wanajua kwamba hapana, haya ni mambo mazuri. Ushafahamu eh? Huu Uislamu sio mpaka mtu ende akasome huko, akielekezwa tu zile tabia za Uislamu na mazingira ya Uislamu, basi Uislamu anauona mzuri. Huko zamani nyinyi Wazanzibari mulikuwa na kauli yenu, munasema Zanzibari ni njema, atakaye aje. Kwa sababu gani? Mulikuwa munaishi katika akhlaki za Uislamu. Kabla mtu hajaambiwa Uislamu uko hivi uko hivi, akija mgeni kama Shahrani anasema hawa watu wanaishi kwa akhlaki zilizo bora, hawa watu wanaishi kwa tabia nzuri kabisa. Mgeni anapapaniwa mtaani. Shafahamu? Baskeli yako inalala nje hata siku tatu. Watu walikuwa wanaishi Kiislamu. Ndiyo mtu anafika mahala, na mimi nataka niingie katika dini hii kwa matendo yake mazuri. Lakini leo tumekuwa hatuna kigezo tena cha kumfanya mtu asiyekuwa Muislamu kwa kutuona Waislamu sisi akasema nataka kuingia katika Uislamu, bali tu Mwenyezi Mungu tena awe amemkadiria kuingia katika Uislamu, walillahi alhamdu. Shafahamu? Tayib, mtume huyo ya amuruhum bil ma'rufi wa yanhahum anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibati, anawahalalishia vile vilivyokuwa vizuri vya halali, wa yuharrimu alaihimul khabaitha, anawaharamishia vile vichafu, vile vyenye madhara. Qur'ani na dini yetu ya Uislamu, kila ilichosema kuwa hichi ni halali kina maslahi, kina faida katika maisha ya mwanadamu, na chochote ilichosema hichi ni haramu kina madhara kwa mwanadamu. Tumefahamiana? Tayib. Wayuhillu lahum at-tayyibati wayuharrimu alayhim al-khabaitha wayadha'u anhum israhum, kwa kupitia hukumu alizokuja nazo Nabii Muhammad anawaondoshea kuwaepushia wao yale mazito waliokuwa nayo katika dini ya Kiyahudi na dini ya Kinaswara katika hukumu mbalimbali. Wal aghlal, anawaondoshea mambo mazito ambayo kama kwamba yalikuwa mapingu yamewafunga. Wenzetu huko Mayahudi huko ilikuwa mtu kama vile kang'atwa na mbwa, sio kukosha na mchanga, ilikuwa pakatwe pale mahala penyewe kwa kisu. Ilikuwa mtu akifanya dhambi toba yake ya uwawe. Ilikuwa nguo kairamba mbwa, pale iliporambwa mbwa ikatwe. Kwa hivyo zilikuwa sheria nzito sana, lakini Mtume Muhammad amekuja yadhau anhum israhum wal aghlal, anawaondoshea yale mazito na yale mengine yaliyokuwa yamewaganda kama mapingu. Allati kanat alaihim, mambo mazito ambayo yalikuwa juu lao. Tunamalizia kwa leo, falladhina amanu bihi, basi wale watakaomuamini Nabii Muhammad, waazzaruhu, wakampa heshima anayostahiki Nabii Muhammad, wanaswaruhu, wakasimama pamoja naye kumnusuru na kuinusuru dini aliyokuja nayo Nabii Muhammad, wattabau nura, wakaifuata nuru alladhi unzila maahu, ambayo Nabii Muhammad ameteremshiwa nayo. Nuru hapo ni Qur'ani. Ulaika humul muflihun, Watu hawa ndio watu waliofanikiwa. Wattabau nura alladhi unzila ma'ahu, Qur'ani ni nuru, eh? Katika suratu Al-Maida Allah tabaraka wa taala anamwambia mtume wake Muhammad, inna anzalna taurata, sisi tumeiteremsha Taurati, fiha hudan wa nurun, ndani ya Taurati kuna muongozo na kuna mwangaza. Anayoifata Taurati itamuongoza kumfikisha kwa Allah akiwa salama. Vile vile akasema wa atainahu al-injil, ama Isa tulimpa Injil, fihi hudan wa nur, ndani ya Injil kuna muongozo, kuna uongofu na nur. Lakini hapa Mwenyezi Mungu akatwambia wattabau nura alladhi unzila ma'ahu, Qur'ani ni nuru, Taurati ni nuru, Injili ni nuru. Lakini mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala akaja akasema tena katika Suratul Maida, qad jaakum minallahi nurun, imekujilieni kutoka kwa Allah nuru. Hapa nuru ni Mtume Muhammad. Kwa hivyo Mtume Muhammad mwenyewe ni nuru, Taurati ni nuru, Injili ni nuru, Qur'ani ni nuru, Mtume Muhammad ni nuru. Alafu akamalizia katika Surati Nur, Allah akasema Allahu nuru samawati wal ardhi, kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kutia nuru katika mbingu na ardhi. Kwa hivyo imeletwa Qur'ani ikuangazie wewe, imeletwa Taurati ikuangazie wewe, imeletwa Injili ikuangazie wewe, ameletwa Mtume Muhammad akuangazie wewe. Na Mwenyezi Mungu anasema ametia nuru kwa kuteremsha mitume na kuleta Qur'ani na vitabu mbalimbali ili mwanadamu aongoke. Nuru zote hizi tunakwama wapi? Allahumma hidina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.